Mabibi na mabwana, na leo tunakutana tena katika mwendelezo wa masomo yetu baada ya kukaa kimya kidogo kwa muda, lakini leo tumerudi na kuendelea na masomo yetu. Dawa tunayoiona hapa, hii ni dawa. Dawa hii ni dawa ambaye mti huu unaitwa kiti cha mfalme. Kiti cha mfalme au mfalme. Mti huu unapatikana Selous, mbugani mbugani sana unapopatikana mti huu. Mti huu unakaliwa na majini wakubwa wakubwa. Mti huu wakati unatakiwa kwenda kuchimba au kubangua magome, unatakiwa usifanye mapenzi siku 7 na mwanamke, awe mke wako wa ndoa ama mke wako wa nje. Usifanye mapenzi, usinywe pombe, usile kitu chochote ambacho cha haramu. Siku ambayo unatakiwa uondoke ya kwenda kuchimba mti huu ni siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Mti huu unapokwenda kuchimba unatakiwa uwe umevaa nguo nyeupe, kama ni kitambaa umejifunga au nguo nyeupe tupu. Nenda ukiwa umebeba udi wako, mchele wako na unga wako na hela, gome lolote, iwe shilingi 10 lakini nyeupe, shilingi 10, shilingi 20 au hela za zamani zamani, ndio unatakiwa uende nayo. Unapofika pale ukiwa mbali, kwa sababu mti huu unakaliwa na majini. Niwaambie tu ndugu zangu ambao mnafuatilia masomo, mimi najua wengine hawana elimu hii, wengine hawana elimu hii, na wengi wanakimbiliaga kusema ushirikina, lakini siri anaye Mwenyezi Mungu. Mti ni kiumbe. Kana kujua mti ni kiumbe, unapumua ule, na ndio maana hewa yake tunaitumia sisi oxygen. Bila kuwa na miti sisi tusingekuwa na pumzi nzuri. Kwa hiyo miti inavyopumua sisi ndio tunapata hewa yake. Kwa hiyo mti ni mmea. Ndio maana wataalamu ambao wamesoma Arabic wakaifahamu Qur'ani vizuri wanaweza kusoma mti ukamtii, mti ukanyauka, mti ukainama. Hizi ni karama. Lakini leo ukifanya katika ulimwengu wa leo, mtu atakwambia ushirikina, kwa sababu akili zao zimeishia pafupi, hawana akili ndefu. Hivi ni vitu ambavyo Mungu amemjalia, ndio maana inaitwa kadari. Mtu anasoma anakirefusha kifo chake, mtu anasoma anakifupisha kifo chake, mtu anasoma sanda inakuwa ndefu, mtu anasoma sanda inakuwa fupi. Kuna kisa ambacho mimi niliweza kukisikia kwa mashehe wakubwa tena hapa hapa Tanzania. Kulikuwa na shehe mmoja mkubwa sana Dar es Salaam, kipindi hiko alikuwa anakaa Jangwani pale, jina nimelisahau, lakini alikuwa na mtoto wake, alafu yule mtoto wake alikuwa na kitu kama njiwa au kasuku. Sheikh Idrisa, kitu kama hiko. Yule mtoto wake alikuwa anasoma, alienda shule. Siku hiyo alivyorudi kutoka shule akamkuta kiumbe chake kile ambacho alikuwa anakifuga kimekufa. Basi alilia sana, akamwambia mamake, namuomba mnionyeshe mlikomtupa. Akaenda kumchukua. Baada ya kurudi alijifungia ndani kutwa nzima. Yule mtoto alisoma mpaka yule kuku, njiwa sijui kuku sijui kasuku, akawa mzima. Babake alivyokuja alishangaa sana. Alishangaa sana. Ila kuna kitu ambacho kilichofanyika. Nimetolea mfano tu. Yani vitu hivyo vipo kwa wale Mungu aliyowajalia. Kwa hiyo sasa mimi ninavyokueleza wewe usipinge. Unachotakiwa uweze kujifunza kujua ni jinsi gani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kuna wengine nimewapa elimu, kuna wengine nimewapa maarifa, kuna wengine nimewapa. Kwa hiyo kila Mwenyezi Mungu, kila mtu kapewa na kitu chake Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine hakikaa tu ana uwezo wa kutafakari akaunda kitu ambacho wewe unashindwa. Watu wametumia Qur'ani kuunda ndege, kuunda mabomu, vitu vyote ambavyo vinatengenezwa hivi ukiingia katika Qur'ani unaiona sayansi. Sasa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Sasa mti huu ukiwa upo mbali unaanza kwa kusema, kwa sababu huna lugha ya kusema. Ungekuwa Kiarabu basi kuna dua ya kusoma pale.
Lakini inatoa kwa Kiswahili kwa sababu mtu wote afaidike. Anatakiwa mtu anayefika pale aweze kusema, mimi fulani bin fulani, enyi viumbe vya Mwenyezi Mungu mliokaa hapo, sijaja kwa nia ya kuwadhuru, sijaja kwa nia ya kuwasumbua, lakini nataka nije nichukue mti fulani, unautaja jina lake, kiti cha mfalme au kiti cha mfalme, na shida zangu nataka nikatatue. Utakwenda mpaka pale. Huu mti ukiuona nje ni mweusi, tena mfupi, una matawi na umetanda sana, halafu mnene. Lakini ukienda kuubangua ndani unakuwa mweupe na rangi yake kama hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo kuuchukua huu mti, unarudi nao, umeshaubangua tayari, unarudi nao mpaka nyumbani. Wakati unarudi nyumbani, huu mti utakiwa kuingiza kwenye chumba ambacho kimefanyiwa mapenzi au chumba ambacho kina najisi au kitu chochote kichafu. Unatakiwa uweke sehemu nzuri, uparue, uponde ponde, uanike. Ukishaanika tayari utatwanga, utaweka unga wako, utakuwa kama hivi. Sasa mimi hapa mnavyoona kama kuna vitu vyekundu vyekundu. Ina maana baada ya kuichukua dawa hii sasa nimeiongezea nguvu na itinginya, nimeiongezea nguvu na chibalila, nimeongezea nguvu na itarigula, nimeongezea nguvu mwenda na mwita kidogo. Sasa imekamilika, imekuwa dawa. Dawa hii kazi yake kubwa kabisa ni kumvuta aliyepotea. Yaani mtu yoyote aliyopotea una uwezo wa kumvuta kupitia dawa hii. Yule mtu aliyokuwa mbali, kaenda mashariki ya kati, Ulaya, hataki kurudi nyumbani, unamvuta kwa kupitia dua hii. Mpenzi wako ambaye kaondoka, kaenda mbali, unamvuta kwa kupitia dawa hii. Biashara yako haiendi, unamvuta kwa kupitia dawa hii. Lakini mti huu, kiti cha mfalme, una kazi nyingi sana. Niwaambieni, una kazi nyingi sana. Si ushirikina, maana wengi wanakimbiliaga kwenye ushirikina. Lakini mti huu una uwezo wa kufungua riziki. Mti huu una uwezo wa kuomba chochote kupitia mti huu sembe. Ukamshtakia Mwenyezi Mungu na kikakuletea kile unachokitaka. Mti huu kupata ni tabu sana ndugu zangu. Niwaambie tu, ni dawa ambayo mimi nilihangaikia miaka mitatu. Miaka mitatu ninaiulizia tu dawa hii. Dawa hii mara ya kwanza mimi naoteshwa na kuambiwa mti huu jinsi ulivyo ni mwaka 2015. 2015 nilihangaika kwa waganga wengi kuulizia mti huu, sikupata suluhisho langu. Nilikaa nikiendelea kuomba dua, ni nani atakayeweza kunipatia dawa hii. Siku ambayo nimelala nikaambiwa mti huu ukitaka nenda kwa mzee fulani, yuko sehemu fulani. Jamani, huu mti nilienda kuuchukua Selous. Selous inapatikana kuanzia Kisaki Kisaki mpaka Mahenge Mahenge. Huyu mzee nilienda kumpata Mahenge, na ndio alienda kunichukulia dawa hii. Huwezi amini, toka 2015 juzi ndo nimeipokea dawa hii. Shukrani Mwenyezi Mungu kwa kuwa mvumilivu na mbivu. Ni mti ambao niliambiwa una kazi nyingi sana, na mimi ninaweka historia leo. Popote utapokuwepo, ulizia mti huu, kiti cha mfalme. Unapatikana Selous, unapenda kuota karibu na mto. Mti huu mweusi mnene, unatanda sana, ni kiti cha mfalme na maajabu mengi sana. Ndugu zangu, niwaambie tu kwamba ni dawa nyingi sana zimekuja, zimefika kwa wale wanaosumbuka na ganzi kwenye miguu, mikononi, dawa hizo zipo. Ganzi mwili mzima, dawa hizo zipo. Lakini dawa za watoto wanaokojoa kitandani, dawa hizo zipo. Dawa wale walioziba mirija ya uzazi, kutumia mirija alafu wanataka kupata mtoto, tumia majira wanataka kupata mtoto, unapata shida, dawa hizo zipo, zimekuja. Lakini kwa wale ambao wenye kisukari, dawa zipo, zimekuja. Vidonda vya tumbo, dawa zipo. Dawa za pressure zipo, zimekuja. Dawa za minyoo zipo. Dawa mtoto wa jicho zipo. Kuna dawa nyingi sana. Matatizo ya ngiri, matatizo ya nguvu za kiume, dawa nyingi sana, dawa nyingi sana zimekuja. Dawa nyingi sana zimekuja. Kwa hiyo wale mliokuwa nje ya Tanzania, mliokuwa ndani ya Tanzania, mliokuwa nje ya Dar es Salaam, karibuni sana.
Unaweza kanitafuta kwa 0653868559, 0653868559, lakini 0763220257, 0763220257, hiyo inapatikana WhatsApp. Lakini kwa 0682750470, 0682750470, hiyo inapatikana kawaida. Lakini unaweza kanifollow Instagram Khalid Kapilima, Facebook Khalid Kapilima, au ukafata ukurasa wangu ukapenda pale maarifa yangu, lakini ukaenda Facebook ukaandika Siri ya Mitishamba ya Dr. Kapilima, kikundi changu, ukajiunga pale, nitakuunganisha. Lakini ukitaka kujiunga magrupu ya WhatsApp, basi unatuma ujumbe WhatsApp, niunge, nitakuunga katika magrupu. Lakini napatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami, ndio ofisi zetu ziliko kwa Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya Santo Tomasi. Kabla hujafika shule ya Santo Tomasi, ukaulizia Ukweli Kliniki. Ukifika karibu na Ukweli Kliniki, basi kuna bango limeandikwa Dr. Kapilima. Pale kuna dawa zetu za kila aina utazipata dukani pale, jumla na rejareja. Wa mikoani tunawatumia, nje ya nchi tunawatumia. Dawa zipo nyingi sana, lakini kwa matatizo mengi, ushauri wa kitibabu, basi unaweza ukafika ofisini kwetu au ukapiga simu tukaweza kusaidiana. Kwa kila laheri, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Lakini kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe hapo, kukomenti, kulike na kushare. Pia unakaribisha nzio, marafiki, ndugu na jamaa kuja kujifunza. Mimi ninatoa elimu, wala sijitangazi, bali ninatoa elimu. Elimu hii ikufae wewe na vizazi vijavyo. Ni sadaka yangu. Mimi nitakufa, lakini elimu itabaki. Shukrani, niwatakie siku njema, wiki nyingine njema. Mungu awajalie, awape nguvu.